Na huku kaunti ya Nyeri ikiripoti visa viwili vya maradhi ya COVID-19 kwa mara ya kwanza, familia 1,000 katika kaunti ya Nyeri hii leo zimepata ufadhili wa chakula kutoka benki ya Diamond Trust. Martin Munene ana habari kamili.
Hali ya maisha ya Wakenya wengi imezidi kuzorota wakati huu wa janga la COVID-19, wengi wakisema kuwa hata chakula cha kila siku ni balaa.
Mzee wangu alikuwa dereva wa matatu, tangu korona ingie wamesimamishwa, hatuna job, hana job ya, hakuna pahali anaenda, tunakaa tu nyumbani.
Kwa kuwa kazi sasa imesimama, hii korona imeharibu kila kitu, kazi hakuna, pesa hakuna, hata kupata chakula ni shida.
Lakini familia 1,000 huko Kieni, kaunti ya Nyeri zina sababu ya kutabasamu baada ya benki ya DTB kuwatembelea na kutoa msaada. Mwenyekiti wa benki hiyo Linus Gitahi akisema kuwa wametumia milioni 2.5 eneo hilo.
Ile chakula tuko naye itawasaidia watu wa Kieni West na iko 2.5 million shillings. 2.5 million shillings ndiyo tumeleta hapa kwa wananchi wenzetu wa Kieni West.
Vilevile akisema kuwa benki hiyo inajaribu kuwajibika haswa wakati huu kila mmoja anaumia.
We're doing this because, like I said, hii ni Kenyan bank. We want to work with the people. We want to celebrate when we are having good things. We want to work with the people when we are having COVID and ensure that at no time will you look and not find Diamond Trust Bank.
Mbunge wa Kieni na naibu kamishna wa eneo hilo wakifurahia msaada huo pamoja na wakazi wa Kieni.
This is an example of what the corporate should also do. It is not be left to the government to do these kind of things because we are all challenged at the moment and this is the time to come together. Na tunashukuru sana.
We appreciate what you are doing and we are asking other people also to come up and assist us.
Na nashukuru hawa watu wametupatia leo, tutaendelea siku kadhaa kabla tujue ni kazi ingine tutafanya.
Tumefurahi sana juu tumepewa chakula, tumepata cha kukula na watoto.
Kando na msaada huu, benki hiyo imetoa shilingi milioni 100 kwa juhudi za kukabiliana na COVID-19. Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.